Na mwenyekiti mwenza wa Tume ya Afrika inayoshughulikia mazingira ya uwekezaji ICF, Rais mstaafu Benjamin Mkapa usiku huu anazindua ripoti inaonyesha maboresho makubwa ya mazingira ya kibiashara kwa nchi za Afrika tangu tume hiyo ilipoanza kazi yake mwaka 2007.
Uzinduzi wa ripoti hiyo utakaofanyika jijini Dar es Salaam unaonyesha mafanikio katika miradi 73 ya kimageuzi ambayo imelenga kuifanya Afrika kuwa sehemu bora ya uwekezaji na biashara, huku ikiwa imetoa msukumo katika kuondoa vikwazo mbalimbali katika kufikia malengo ya kuboresha uchumi wa nchi hizo. Rais mstaafu Mkapa, ambaye aliteuliwa kuongoza tume hiyo na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, amewaambia waandishi wa habari kuwa katika kipindi cha utendaji wake ICF imefanya kazi na nchi 21 ambazo zimepiga hatua ya haraka baada ya kuifanya mageuzi kwa kuondoa vikwazo, ikiwemo kuanzisha mahakama za biashara, mahakama za usuluhishi pamoja na kurekebisha mifumo ya usajili wa miradi na ulipaji wa kodi.
Tumeweza kusaidia nchi kuanzisha mahakama za biashara kusudi kushughulikia migogoro inayotokana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoelewana, kupeleka kwenye mahakama. Hapa tumesaidia mahakama yetu ya biashara, tumeshirikiana nao katika kudigitalize. Sasa sijui Kiswahili utasema nini, lakini hiyo inarahisisha zaidi kuweka rekodi mzuri ambayo wengi wanaweza kufikia kutazama hiyo rekodi na wanaweza kwa kufanya hivyo basi tumeweza kupunguza watu kutaka bahasha au kitu kingine kusudi taarifa zao zipatikane au ziweze kushughulikiwa haraka haraka.
Ripoti hiyo inataja Rwanda miongoni mwa nchi zilizofanya vizuri zaidi kwa kiwango cha kuvutia mataifa wahisani.
Kwa kufanya hivyo basi tumeweza kupunguza watu kutaka bahasha au kitu kingine kusudi taarifa zao zipatikane au ziweze kushughulikiwa haraka haraka. Hizo tumeweza kufanya mahakama kama hizo Rwanda, Burkina Faso, Sierra Leone. Tumeweza vile vile kuanzisha mahakama ya suluhu, arbitration courts. Nazo tumeanzisha katika nchi kadhaa kama vile Cote d'Ivoire, Nigeria, Rwanda na Togo. Sasa kwa nini Rwanda imefaidika sana? Ni kwa sababu wao walikuwa alert na walikuwa makini katika utekelezaji. Sasa wakitekeleza vizuri kwa kushirikiana na sisi, wakikuomba zaidi utakwenda kuwasaidia zaidi.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.